Azam mara nyingi kutoka kwenye maeneo yao ya asili.
Mzize anapambana na boli. Mzize anapita katikati, anamwekea sasa Zize, Mzize Clement. Oh, wow! Ni mtu wa maana kabisa huyu, mtu wa maana sana Clement Mzize. Soka ni burudani, soka ni raha. Raha yenyewe ni kuitazama Young Africans katika maeneo mazuri kabisa. What a goal, what a striker! Raha sana kwa wananchi. 1-0 Young Africans katika ubora mkubwa sana. Ayub
Katika eneo kubwa, Clement Mzize analazimisha kutoka pembeni. Anayemwona mbele yake ni Stephane Aziz Ki ambaye anaiacha pasi ya saba.
Anampindua stop, lakini Ibrahim Bacca cheza maridadi kabisa, watu wanakubali transition kwa Yanga, wanaondoka, lakini nanaswa katika njia, interception nzuri sana ile, anabembeleza pita hapa, anamwekea sasa Kipre Junior, Kipre ndani ya penalty area, Kipre Junior anaweka ndani kule, wanasimama vizuri katika nafasi no! Jibril Sila, nimetoka kumzungumza muda mfupi uliopita, anainyanyua Azam Football Club akiweka mpira kambani, moja kati ya mawinga washambuliaji wazuri sana. Djigui Diarra macho anamtoka, anashangaa nini kimetokea hapo, kigugumizi ndani ya penalty area. Zanzo Finest akaacha pasi asali sana ile, akaingia Kipre ndani ya eneo katika nafasi nzuri, namkuta Sila Jibril 1-1 on scoreboard. Ayub,
Ilikuwa ni wakati ambao Kipre Junior aliiomba nafasi na kupata eneo kubwa zaidi la kufanya uamuzi. Ni eneo ambalo alilazimika yeye kuingia ndani na kudrive kabla ya Jibril Sila kuwa kwenye eneo sahihi.
Nafasi nyingine tena, Faisal cheza vizuri kabisa, ilikuwa ni nafasi nzuri, lakini mambo yamekuwa ni magumu. Pacome Zouzoua
Chache iliyopita ametoka kukosa bao, kazi ile ile akiifanya Kipre Junior kwa mara nyingine tena, kokota kiji chake anaondoka nacho kabla ya kuweka pasi ile, lakini Djigui Diarra alikuwa tayari aishahesabu
Ukitazama Pacome Zouzoua, sura yake inaashiria na maumivu makali. Ni mchezaji ambaye kila kocha anatamani kuwa naye, hata Gamondi anatamani kuendelea kuwa naye.
Ya kuendelea kwa Yanga kucheza wakati huu ambao aliingia kwa Mudathir Yahya, aliingia vibaya Yahya Zaid, faida bado ilikuwa kwa wananchi.
Stephane Aziz Ki anaichop kumtafuta Mzize Clement, anamvisha kwa Mzize, alivishwa mtu jio ile lile vazi la Ijumaa, kanzu ile maridadi kweli kweli. Clement Mzize akamwambia salamu alaikum shehe. Tazama pasi wa Master Key ni key pass. Oh.
Kama anapiga kawambia hapo siwezi kufanya kitu, kanyanyua ule mpira na Mandoza akaishia tu kukaa chini, lakini nafasi nzuri ambayo utaweza kumsifu.
Anaweka white pembeni kumtafuta Jibril Sila. Sila na mguu wake wa dhahabu, weka cross ndani, Dickson Job anautoa nje. Wakati Djigui Diarra anatoa maelekezo nini cha kufanya, anakuwa mkali kidogo, manake ni mtu wa mwisho.
Lakini kwenye eneo ambalo mpira unapita, Dickson Job alikwenda kuhakikisha ule mpira yeye hawi wa mwisho na kumpita akautoa nje.
Mudathir Yahya, dakika 45 za dabi ya Dar es Salaam, NBC Premier League, uwanja Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mwamuzi Harris Sose, King of Dar es Salaam, anaimaliza.
Tunasubiri dakika 45 za pili, kitu gani ambacho kitakwenda kutokea?
Mwamuzi asema kabumbu yanze. Assalamu alaikum, Kwaresima iwe njema kwako, karibu sana katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni Azam FC dhidi ya Yanga 1-1. Jibril Sila akisawazisha bao la Clement Mzize, na hii ni Dar es Salaam Derby. Mimi ni Baraka Mpenja. Ibrahim Hamadi ni hatari sasa, cheza vizuri kabisa Djigui Diarra. Ilikuwa ni pasi kama amesakisiwa hivi, ilikuwa ni ngumu sana, umemsaidia. Tazama hiyo.
Nyama ilikuwa ni pasi nzito kwa eneo lake. Katika eneo hilo unategemea kuona anampelekea mpira eneo ambalo yeye kasimama.
Lusajo, pasi ndefu kumtafuta Jibril Sila, mpira ndani ya eneo la kuchezewa, ka cross ndani kule, bado ni Faisal Wefei toto Wefei wewe, Anaomba radhi kwa wananchi Yanga. What a moment, what a moment! Anaambia samahani wananchi, mlinilea vizuri, yote alipita, ni riziki tu. Inamkuta Jibril Sila anaiweka katika upande wa pili, Sopa anapambana na yao, Faisal anakanda, anakandamiza Zanzibar Finest, weka bao la pili kwa mara ya kwanza anaifunga.